Na CEO Round Table ambayo nimeelezea kwa kina. Tayari tumepanga ratiba ya kuwafikia wafanyabiashara na wenye viwanda katika mikoa yetu, na kupitia kwenu ningependa kuwajulisha Watanzania kwamba rais wetu kile kikao cha wafanyabiashara alifanya sampling ya kila wilaya na kuonyesha mwelekeo wa namna gani wizara yangu inapaswa kushughulika na kero za wafanyabiashara na wenye viwanda nchini. Sasa mimi bila kuchelewa nimekaa na timu yangu ya wizara, tumeunda kanda 7 ambazo tutakuwa tunazitumia kama platform, kama jukwaa la kukaa na wafanyabiashara katika mikoa hiyo ili kuweza kujadiliana nao na kutatua changamoto ambazo watakuwa wanatueleza ambazo zinahitaji kutatuliwa na serikali, kuwawekea mazingira wezeshi ya kufanya biashara na kujenga viwanda. Na kanda hizi kwanza tuna kanda ya kati, kwa maana tutakuwa tunatumia kanda ya kati kwa ajili ya kukutana na wafanyabiashara na wenye viwanda kwa Dodoma, Singida na Tabora. Lakini kuna kanda ya kusini kwa maana ya mkoa wa Ruvuma, Lindi na Mtwara. Kuna kanda ya kaskazini, Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga. Kuna kanda ya mashariki kwa maana ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Kuna kanda ya nyanda za juu kusini kwa maana ya mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya na Songwe. Kuna kanda ya magharibi kwa maana ya mkoa wa Rukwa, Katavi na Kigoma. Lakini kuna kanda ya ziwa kwa maana ya mkoa wa Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mwanza na Mara. Sasa ukiangalia jiografia ya Tanzania na kama nilivyosema, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ile Juni 7 alionyesha kwamba changamoto za biashara na ujenzi wa viwanda ziko kote nchini. Akafanya sampling ya angalau kila wilaya kuwe kuna wafanyabiashara watano waliokutana naye. Sasa mimi kama waziri wa viwanda nimeangalia jiografia ya Tanzania, nikaona sasa namna bora ya kushuka na kuwa karibu na wafanyabiashara wetu nchini na wenye viwanda ni kuunda hizi kanda 7 na kila kanda tumetenga mikoa, na tutakuwa tunashirikiana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kuandaa mikutano hii na kuwajulisha wafanyabiashara muda wa kutosha ili tuweze kuwa na majadiliano mazuri kwa ajili ya kujenga mustakabali wa kuweka mazingira wezeshi ya biashara nchini na kujenga viwanda. Kwa hiyo nimeona kupitia kwenu niwajulishe Watanzania, wafanyabiashara na wenye viwanda kwamba serikali yenu iko na nyinyi na maelekezo ya rais wetu ya kuhakikisha tunakuwa karibu na nyinyi katika kutatua changamoto zenu, ili sasa Tanzania kupitia sekta binafsi, ujenzi wa uchumi wa viwanda, tukiwa karibu na wafanyabiashara na wenye viwanda na tukatumia hizi platform za kikanda kukaa nao, tukatembea na taasisi ambazo ziko chini ya wizara yangu, kwa mfano taasisi ya TBS ambayo imekuwa ikilalamikiwa sana, na niwahakikishie tunaendelea kufanya maboresho ndani ya TBS kuhakikisha TBS inakuwepo kwa ajili ya kutengeneza mazingira wezeshi ya viwanda vya ndani na bidhaa zinazozalishwa na viwanda hivi, badala ya kuweka mazingira ya kutetea bidhaa ambazo zinatoka zinakuja njia za kiholela holela na kuweka mazingira magumu kwa viwanda vyetu. Mimi nafanya kinyume chake. Tayari nimeshawekeza TBS, tuna mkakati wa kujenga uchumi wa viwanda, na chombo hiki cha udhibiti tusiangalie kudhibiti, yani ikawa ndio jukumu la TBS. TBS pia ichukue jukumu la kulea viwanda vidogo vikue viwe vya kati, vya kati viwe vikubwa, na ndiyo hiyo industrialization ambayo tunaitaka, ambayo inaweka mazingira wezeshi ya viwanda vya ndani kutengeneza malighafi za soko letu, lakini na soko la La nchi wanachama ambao Tanzania ni memba, EAC, SADC, na wale wawekezaji ambao wanataka kuja nchini, tunazidi kuweka mazingira mazuri, kwa hiyo na wenyewe waje, lakini TBS ijikite katika kuhakikisha ule uwekezaji ambao unafanyika nchini, viwanda ambao vinajengwa nchini, biashara ambayo inafanyika nchini inakuwa ndio first priority na inakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha tunasaidia viwanda hivi kushamili.